Unaangalia JUU Media.
Tunasema hivi, haya maji haya yanayokusanyika hapa kutoka eneo ya kule kote huko yote uoto yote hajakikusanyika hapa. Na hapa maji yanapokusanyika, kibomba chenyewe ni hicho chembamba, ni kidogo. Maji yanayokusanyika hapa ni mengi kuliko yanayotoka. Ni sawa sawa kwa kukusanya maji halafu kutaka kuyapitisha kwenye tundu ya sindano, inakuwa lazima yavimbe, yakivimba ndo hatari yake yanakuwa ni hiyo. Na hapa sababu hii itakuwa ni tokeo la pili. Tokeo la kwanza hapa kukatwa hivi tokea marehemu mwenye bado mzee akalipo. Njia hii yajengwa sasa, alipakata yeye hapa kwa kuvamiwa maji, unaona, akapakata yeye sasa, wale washakatwa ndio wakaja wakaika hicho kibomba.
Lakini hii haijaziba, tatizo lake ni ndogo ikiwa na mvua kama hizi
Tatizo lake ni ndogo. Ehe, kukuwa na mvua kama hizi ni ndogo. Ina maana hii kama itaongezewa au itapatikana bomba angalo yenye diameter angalo ya mita 1, ingitakuwa kidogo yapata kunyonya maji haraka.
ndio haija. Naitwa Said Saleh Salim, ni mwakilishi wa jimbo la Tumbe na kwa sasa nipo katika kijiji cha Kinowe, shehia ya Kinowe. Nipo baada ya kupata wito wa wananchi wa shehia ya Kinowe. Wamepata athari kubwa baada ya mvua kubwa iliyonyesha na baadhi ya majumba yao kuathirika. Kwa kuwa mimi ndio daraja lao, mimi na Mheshimiwa Sheha, Mheshimiwa Diwani wakatupigia simu, tupo hapa kuona jinsi gani walivyoathirika, na kweli tumeshuhudia maafa ni makubwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tumekuja kutoa neno la pole kwa niaba yetu na viongozi walio juu yetu. Wananchi tumekuja kuwafariji, lakini si hilo tu, kwa sababu sisi ndio midomo yao. Tumekuja kuwaona ili na sisi tuyachukue yale tuliyoyaona tuyapeleke sauti zetu zinapofika. Kwa hiyo wananchi tunawaomba wawe watulivu, wakijua kwamba jambo hili tumelipeleka na tutalipeleka na tutalisemea kadiri ya uwezo wetu. Na ni kweli kwamba maafa yalikuwa ni makubwa, kwa sababu tumepita katika daraja la Kicha, maji yamepanda juu ya daraja, daraja ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo athari ilikuwa ni kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ardhi yetu ni stahamilivu sana, lakini ingalikuwa ni maeneo mengine basi nyumba nadhani zingalianguka leo leo. Kwa hiyo wananchi muwe na subira, mkijua kwamba viongozi wenu tupo na tutalisemea. Na ishu hii ya culvert hili kuwa dogo ni kweli, sisi tumeshuhudia, tutalipeleka kwa wizara inayohusika, lakini pia tuna mpango wa barabara kutengenezwa. Wakati wa matengenezo tutawashauri mainjinia kwamba hapa watu ongeze culvert ziwe zaidi ya moja au iwe moja kubwa kuliko hii.
Tuwavunjie nyumba huku maji yapite, acha ikatwe njia apate maji mlimani. Niwaambie jamaa, sio tukateni hapa maji yapite. Sisi hata jamani, sio katani hapa, sisi tunaogopa watu.
Huku kwanza yapeleka wapi?
Kwa hiyo yanajenga sisi kwa serikali. Niwaambie haya, mkijita kiboba mwangu yuko bondeni huko, pitia mbio mkita bondeni kita ngumita. Mkimuta alipokuja mwambia kuna mambo. Haya, twende nyumbani. Alipokuja ona nikimwambia watu, mwambia watu wakata mlima huko wapite maji, anamwambia ta akija tukilikata lima lolote ile maji yakifurucha akitoka. Alipotoka ya hajashajenga kiki huyu. Alipopita hapa una maji ya kufurucha kika hivi hivi kwanza. Akimuuza mumangu akaenda kumuuza, wasema nilikwambia hapa mimi sitaki kumjenga hivi, ni bomba kubwa. Leo.
Ni kweli kwamba kuna mashaka mengi yaliyofanyika, kasoro nyingi zilizojitokeza wakati wa ujengwaji wa hii barabara, lakini kwa sasa na rais wetu aliyopo ni msikivu sana. Sisi tutashauri katika ngazi zetu, na tukiona kwamba labda wizara inayohusika haikututia maanani hili jambo, tutalipeleka kwa Mheshimiwa Rais moja kwa moja, na kwa jinsi alivyo rais wetu wa sasa anaweza akaja mwenyewe hapo. Keshafanya hilo Mangapwani juzi na maeneo mengine kule Unguja, jimbo la Mtoni pale Bububu, maafa yalitokezea zaidi ya haya na akaenda mwenyewe. Kwa hiyo na sisi hili tutalipeleka kwa umoja wetu, na leo hii hili litamfika Mheshimiwa Rais. Nyinyi mwenyewe mkiangalia Channel 10 TV mtaona baadaye saa 2 usiku. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anakuwa muda ule anaangalia matukio yote katika nchi yake. Kwa hiyo hili tutalishauri na yeye atalisikia.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.